Ya kina sasa ambayo itakuwa inaelezea sasa madhara kwa upana wake kuhusu kama kuna dereva au kama kuna mtu yoyote. Lakini so far mpaka muda huu jambo ambalo tulikuwa mimi sijafika pale kwenye gari, lakini kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni kuhakikisha wananchi ambao ni wengi hawa wasipate madhara. Kwa kama kutakuwa kuna madhara kwenye gari lenyewe, hicho kitakuwa ni kitu ambacho sasa ni cha kawaida na kitakuwa ni kitu ambacho kimetokea basi kwa tunasema is beyond our limits. Kwanza tuendelee kuwa makini na watu wajitahidi kuwa na vifaa mbalimbali vya kuzimia moto, fire na kila kitu. Wakiambiwa basi wasione kama wanahamlishwa. Na jambo jingine ni kwamba tuendelee pia kuchukua tahadhari. Wakati fulani watu wa bodaboda, watu nao unakuta analisogelea kabisa gari pale mmeliuma. Kwa tuendelee pia kuchukua tahadhari kwamba je, in case gari hili sasa hivi likaanza kuwaka moto nageukia wapi? Kwa hiyo usilisogelee sana mpaka nyuma gari, na ambalo unakuta kabisa wameandika pale ni inflammable, unakuta pengine linawaka moto. Kwa hiyo usilisogelee sana gari, soma Kiswahili vizuri, alafu chukua pia tahadhari. Kwa hiyo jambo ambalo hili limetokea linaendelea pia kutufundisha kwamba tunapaswa pia kuwa na tahadhari, lakini zaidi mwisho wananchi wasipate taharuki tena, kwa sababu tayari kuna vyombo, kuna majeshi, kuna kila kitu, hali ya usalama iko salama.
Mheshimiwa.